Tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Sasa tunaendelea na somo letu linalosema tatizo ni nini katika uchumi wangu, na tumeshaanza kuangalia mambo mengi ya msingi. Kama hujapata somo lile la kwanza na la pili, ningekushauri uende ukatafute, kwa sababu tunajaribu kujenga mtiririko. In fact haswa somo la jana tunajaribu kutengeneza mtiririko ambao ni mzuri. Kumbuka siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena. Pakua, download, sikiliza. Unaweza ukapata mafundisho ya katika YouTube channel yetu kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza ukapata mafundisho ya katika Google Podcast, katika Apple Podcast na Spotify kwa maana ya audio, nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia mafundisho haya yanapatikana kwa njia ya WhatsApp na Telegram. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Kumbuka, pakua, sikiliza tena. Usisikilize mara moja. Kusikiliza mara moja haitoshi. You need to listen again and again and again. Kumbuka, unaposikiliza unashawishika. Ukishawishika inasababisha imani ambayo tayari unayo ianze kutenda kazi. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nasema asante sana kwa upendo wako. Pia asante kwa kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Ni kukaribishe kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, niseme karibu sana, nikupe hongera sana kwa kukutana na mafundisho ya Kristo, lakini nikupe angalizo dogo tu. Mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umeyasikia. Katika mafundisho ya Kristo tunamfundisha mtu namna ya kuishi kwa imani ndani ya ufalme wa Mungu, na kwa maana hiyo maisha yake kuwa yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na kumbuka kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanaishi maisha yao kwa kufuata Torati, sheria, amri 10, ndicho ambacho kwa kinawaongoza, ndio agano lilivyokuwa linasema. Kwa hiyo ukija ukasikiliza mafundisho ya Kristo utakuta kuna tofauti sana, kwa sababu tunalenga na tumekusudia kumwezesha mtu aweze kuishi kwa imani. Kwa hiyo nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza. Naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kushughulika na moyo wako na akabadilisha kabisa, na kwa maana hiyo ukaweza kuanza kuona na wewe katika kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Kristo. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Asante pia kwa ajili ya kusimama na sisi, kuenenda na sisi katika maombi. Unapoomba kumbuka, omba sawa sawa na Waefeso 1:17-23 na Wakolosai 1:9-11. Lakini pia usisahau kumwomba Baba kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu na kupitia malaika awasababishe watu wakutane na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, iwe ni katika redio ama iwe ni katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hilo simamia kwa uthabiti na uaminifu mkubwa kabisa. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukisapoti kwa fedha yako, kwa sadaka yako ya upendo. Umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na unasema mwalimu, naamini kwenye kitu ambacho nakifanya, ninaona kazi njema ambayo Kristo amekutuma, na naamini hii message inatakiwa ifikie watu wengi kadri inavyowezekana. Maanake watu wengi wako kwenye vifungo, watu wengi wako kwenye kukosa maarifa. Na kwa maana mwalimu, naamini kabisa tunatakiwa kiende. Kwa hiyo nikupe hongera sana wewe ambaye umefanya hivyo, na wewe ambaye hujafanya maamuzi basi ya kupata msukumo wa kuona kwamba kweli ya Kristo iweze kuwafikia watu wengi, ningekushauri na wewe ingia kwenye maombi, muulize Bwana Yesu. Akikwambia yes, support kazi ya Mwalimu Huruma Gadi kwa maana ya vipindi vya Neema na Kweli, chukua hatua, anza kusupport na support generously. Tuko sawa sawa. Lakini pia inawezekana unanisikiliza na mafundisho hayajafika katika mkoa ambao unatokea, na ungependa mafundisho yafike katika mkoa ambao unatokea. Kwa nini usiorganize rafiki zako wachache mkaenda kwenye radio station ya mkoa wenu mkauliza gharama ni kiasi gani, alafu mkaweka utaratibu mkaanza kulipia vipindi na sisi tukaanza kutuma vipindi. Kwa hiyo nyie mnalipa fedha, mimi na timu yangu tunaandaa vipindi tunavituma. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepeleka injili imesonga mbali, imeenda mbali zaidi. Kuna wandugu mnatusikiliza mko Kenya, tunaweza tukafanya mpango tukaanza kupeleka injili ya Kristo kule Kenya. Kwa hebu tuwasiliane. Kuna wengine mko Kongo, wa Kongo mnanisikiliza, najua wako wengi, wengine mko Australia, wengine mko Sweden, mko wapi, wakati umefika. Baada ya kusema hayo basi tupige hatua. Tunaendelea na somo letu linalosema tatizo ni nini katika uchumi wangu. Na kumbuka tunapoanzia tu ni kwamba Wakristo wengi Kwa kweli ukiwauliza changamoto nambari moja ni maeneo mawili yanawasumbua Wakristo wengi, kwenye uchumi na kwenye afya. Tuko sawa sawa. Na namshukuru Mungu kwamba kwenye eneo la afya wengi wamepiga hatua, na eneo ambalo limebakia lina utata mtupu ni katika eneo la uchumi. Na kumbuka tunapozungumza uchumi, kama tulivyoona, tunazungumzia utaratibu au mfumo wa upatikanaji wa bidhaa na huduma katika taifa, katika jimbo, katika mkoa ama katika familia. Kwa hiyo tunapozungumzia upatikanaji tunazungumzia uzalishaji, usambazaji, ununuaji na uuzaji. Vyote tunazungumzia, na ndio maana nimeamua kufupisha. Nikakwambia ama msingi wako wewe kama Mkristo, msingi wa uchumi wako unaweza ukawa ni Mungu na nguvu zake, ama msingi wa uchumi wako unaweza ukawa ni wewe mwenyewe na nguvu zako. Na nikasema msingi wa uchumi wako ukiwa ni Mungu na nguvu zake, basi maana yake ni kwamba hayo ni maisha ambayo unaishi kwa kutegemea ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu utakuhudumia kupitia baraka ya Abrahamu. Lakini kama unaishi msingi wa uchumi wako ni nguvu zako, ni wewe mwenyewe na nguvu zako, maana yake ni kwamba maisha yako na uchumi wako utakuwa unaendeshwa kwa kutegemea nguvu ya fedha badala ya nguvu ya ufalme wa Mungu. Tunakwenda sawa sawa. Sasa nikakupeleka kwenye Kumbukumbu la Torati, nikakwambia pia sisi kama Wakristo tuliozaliwa mara ya pili tumeingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano jipya, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo. Na nikakwambia maisha ya agano jipya tunayaishi kwa imani. Na kwenye agano la kale ambalo Waisraeli walipewa pale mlima Sinai, tuliona kwenye Kumbukumbu la Torati 4:13, Mungu anasema agano lake, yani amri 10 zilizoandikwa katika mbao za mawe, kwamba wao waliingia katika uhusiano na Mungu kupitia amri 10. Na kwa maana hiyo, huo ndo ulikuwa amri 10 ndizo ambazo zilikuwa zinaongoza maisha yao ya kila siku. Kwa wao walikuwa wanaishi kwa kufuata sheria, Torati au amri 10. Sisi tunaishi kwa imani tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ndo tofauti kati ya agano la kale na agano jipya. Sasa kumbuka, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwa maana hiyo una uhakika wa kushinda mambo yote mabaya, kwa sababu sio tu kwamba anakuongoza, lakini pia anakupa uwezo wa kuishi maisha ya haki na utakatifu wa kweli. Sasa hilo niliachia hapo. Na tukaenda tukaangalia kwenye Kumbukumbu la Torati sasa. Kwa hiyo nataka kwa ajili ya kuokoa muda, nataka niende mstari wa 17 na wa 10 na mpaka wa 19, ambapo Mungu anazungumza kwamba baada ya anawaambia Israeli, anawapa angalizo. Anasema kuweni waangalifu mtakapokuwa mna nyumba za kuishi, mtakapokuwa mna vyakula vya kutosha vyakula, mtakapokuwa mna fedha za kutumia pamoja na mali na dhahabu kwa maana ya utajiri, biashara zenu zitakapokuwa zinakwenda na mtakapokuwa na kila kitu, angalia usije ukajisahau. Angalia ule mstari wa 17. Anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo anasema either ustawi na maendeleo yako, yani uchumi wako, utatokana na nguvu za Mungu, ama ustawi na maendeleo yako, yani uchumi wako, utatokana na nguvu zako mwenyewe. Hakuna katikati, uwezo ukamix, uwezo ukasema jisaidie na Mungu atakusaidia. Hiyo kwenye Biblia ipo. Ni either imani yako iko kwa Mungu ama imani yako iko kwenye nguvu zako mwenyewe. Either imani yako kwa nguvu za Mungu, na kwa maana imani yako inategemea ufalme wa Mungu na nguvu zake, ama imani yako inategemea nguvu ya fedha. Inategemea fedha na nguvu ya fedha, niseme hivyo. Tuko sawa sawa. Sasa tukaona pia Mungu anasema hivi, ngoja nisome saa 17 mpaka 19. Kumbukumbu la Torati 17, 8, 17 hadi 19. Anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilowaapia baba zako kama hivi leo. Anasema lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu na kushuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Kwa hiyo anazungumzia swala la kufuata miungu mingine, swala kwa hiyo kama ni kuiandama maana yake ni swala la kuongozwa na miungu mingine, anazungumzia swala la kuabudu miungu mingine na swala la kutumikia miungu mingine. Nataka ushike mambo matatu: kuongozwa, kuabudu, kutumikia.
Kwa either utakuwa unaongozwa na Roho wa Mungu, unamwabudu Mungu na unamtumikia Mungu, ama utakuwa unaongozwa na fedha, ndio miungu mingine, unaabudu miungu mingine na kutumikia miungu mingine. Hakuna neutral, hakuna vuguvugu. Either ni moto ama baridi. Either ni Mungu ndo ana total control katika maisha yako, ana udhibiti wa 100% katika maisha yako, ama ni wewe mwenyewe una udhibiti katika maisha yako. Sasa kama wewe ni msomaji wa Biblia utafahamu kosa la Adamu na Eva ni kwamba walikataa kukaa chini ya udhibiti wa Mungu. Wakadanganywa na Ibilisi kwamba wana uwezo wa kujitegemea wao wenyewe, na wao wakaamini hivyo. Na walivyofanya hivyo wakaingia kwenye matatizo. Na mapendekezo ya Mungu ni kwamba wewe utegemee nguvu zake. Kwa lugha nyingine, uchumi wako msingi wake uwe ni Mungu pamoja na nguvu zake. Sasa swali linakuja, unasema nitajuaje kama maisha yangu sasa hivi namtegemea Mungu na nguvu zake, ama najitegemea mimi mwenyewe na nguvu zangu, nategemea elimu yangu, nategemea kazi yangu, nategemea biashara yangu? Nitajuaje? Sasa ngoja tupige hatua kidogo. Njia ni nyepesi sana kujua, kwa sababu kila mtu akizungumza anasema namshukuru Mungu kwa kweli ndiye anayenipa nguvu, ndiye anayenipa nini. Nikuulize swali hili, kama vitu ulivyo navyo, iwe ni nyumba, iwe ni magari, iwe ni shamba, iwe ni pikipiki, iwe ni baskeli, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, iwe ni kondoo, kama watoto ulionao, kama maisha yako ya kila siku unayaendesha, kama uwezo ukanyosha kidole ukasema hii ni kwa sababu ya imani, imani yangu kwa Mungu, kwamba unaona lile shamba pale, miaka mitatu iliyopita niliachilia imani kwa Mungu, alafu Mungu na nguvu zake akanipatia lile shamba. Unaona ile pikipiki pale, ni imani yangu kwa Mungu, kwamba Mungu alisema katika neno lake tuombe lolote kwa jina lake, kwa jina la Yesu nasi tutapewa. Nikaamua kumwomba Mungu pikipiki na Mungu ni mwaminifu akanipa. Kama huwezi kusema mtoto wangu amefaulu kutoka shule ya msingi kwenda sekondari kwa sababu niliaminia Bwana kwamba yeye ndiye mwalimu wa watoto wangu na amani ya watoto wangu itakuwa tele, Isaya 54 mstari wa 13. Kama huwezi ukaonyesha chochote katika maisha yako ambacho ni matokeo ya imani yako kwa Mungu, wewe ni dhahiri unategemea nguvu zako mwenyewe. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kwa wale mlioingia kwenye madeni, unadhani kwa nini uliingia kwenye madeni? Ni kwa sababu imani yako, your trust haikuwa kwa Mungu. Trust yako, imani yako ilikuwa kwenye fedha, kwenye nguvu zako mwenyewe. Ukaangalia na ushawishi kiasi gani naweza nikatumia, nikaenda ukakopa. Sisemi kama kukopa ni dhambi, lakini Mungu alisema hautakopa, utakopesha. Sasa kama unakopa kwa sababu umesukumwa na hofu, utaingia kwenye matatizo. Sasa hayo tuyaache. Unanielewa ninachojaribu kuzungumza rafiki? Kwa hiyo mifumo ni miwili tu. Aidha Mungu na nguvu zake, au nguvu zako mwenyewe, wewe na nguvu zako mwenyewe. Sasa akasema, nikakuonyesha kwenye Kutoka ile 20 mstari ule wa 22 hadi wa 23 24. Akasema kwamba angalia usije ukajifanyie miungu mingine, miungu ya fedha au dhahabu. Na Mungu aliweka fedha na dhahabu kwa makusudi, kwa sababu fedha inawakilisha hela ya matumizi ya kila siku na dhahabu inawakilisha mali na utajiri ulionao. Sasa Mungu hana shida na wewe kuwa na fedha, wala hana tatizo na wewe kuwa na mali na utajiri. No, yeye ndo anataka akupe nguvu za kupata. Kumbuka anasema utakumbuka Bwana Mungu wako ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Mungu anataka wewe uwe tajiri. Ndio maana Abrahamu alikuwa tajiri, Isaka alikuwa tajiri, Yakobo alikuwa tajiri, Yusufu alikuwa tajiri, Daudi alikuwa tajiri, Solomoni mwanae alikuwa tajiri. Ukisoma karibu watu wote waliokuwa na uhusiano na Mungu walikuwa matajiri. Kwa hana ugomvi na hilo. Ila swali ni moja tu, kwamba kwenye maisha yako ya kila siku msingi wa maisha yako ni nini? Tegemeo lako ni nini? Je, unategemea nguvu za Mungu ama unategemea nguvu za fedha? Na wengi mnaonisikia sasa hivi mkianza kuangalia mnaanza kuona shida ilipo. Sasa niongezee kitu kingine kimoja. Sababu ya watu wengi kutokutambua kwamba msingi wa uchumi wao ulitakiwa uwe ni Mungu na nguvu zake, Wamefika mahali wanaona chochote walichonacho ni kwa sababu ya nguvu zao wenyewe. Mali yoyote alionayo ni kwa sababu ya elimu yake, kwa sababu ya kazi yake, kwa sababu ya biashara yake mwenyewe. Na ndio maana ikifika mahali Mungu akawa ameweka utaratibu wa namna ya kuenenda katika kuhusiana naye, especially katika eneo la fedha, watu wengi wanapata shida. In fact, records zinaonyesha, kwa mfano walifanya study moja Marekani, wanasema ni 20% tu ya Wakristo kwenye kanisa ndio ambao wako serious kwenye eneo la fedha, kwamba ni waaminifu kwa utaratibu ambao Mungu amesema na kwamba wanashiriki katika kuhakikisha kazi katika kanisa zinafanyika. Hao 80% wengine wote ndio wale wa injili wanaweka 100, 500, 200. Hawako serious. Na in fact wakifika kwenye kusikia habari ya matoleo inawakera na kuwachafua. Kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo kwa sababu ndani mwao ibilisi amewadanganya, na kwa maana hiyo sasa wanaona kwamba wao wenyewe ndio chanzo chao wenyewe, wao wenyewe ndio msingi wa uchumi wao, wao wenyewe ndio msingi wa uchumi wao, na kwa maana hiyo wanategemea nguvu ya fedha. Na kwa maana hiyo sasa aliye na sauti katika maisha yao sio Mungu tena, aliye na sauti katika maisha yao ni fedha. Okay. Angalia huu mstari wa 17 hadi wa 20. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 8:17 hadi 20. Anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nani mwenye sauti katika maisha yako? Uchumi wako, nani ana sauti? Nani ni sauti ya mwisho katika uchumi wako? Je, ni Mungu ama ni fedha? Sasa kumbuka hapa anazungumzia mstari wa 19, anazungumzia kuiandama miungu mingine, kuiabudu na kuitumikia. Kumbuka Bwana Yesu kwenye Mathayo 6:24 alisema nini? Hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili. Anasema atampenda mmoja na kumdharau huyu, si ndio? Na kumchukia huyu, atamheshimu mmoja na kumdharau mwingine. Akasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Tafsiri nyingine inasema kwamba hamwezi mkamtumikia Mungu na fedha, fedha na dhahabu. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo mwisho wa siku, nani mwenye sauti ya mwisho kwenye uchumi wako? Ni Mungu au ni fedha? Nani ana kauli ya mwisho? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama msingi wa uchumi wako ni Mungu, utatumia muda mwingi kumtafuta Mungu, kumwelewa Mungu pamoja na ufalme wake. Kama msingi wa uchumi wako ni wewe mwenyewe, utatumia muda mwingi ukitafakari na kutafuta fedha. Sasa tukiwa na hilo kichwani, twende kwenye Agano Jipya sasa. Mathayo 6, alafu tutasoma mstari ule wa 20 na ngapi? Wa 24. Anasema mwalimu, mstari tunaifahamu, mbona unarudia rudia? Ya siku utakapoelewa kinachozungumzwa nitaacha kurudia. Kwa hiyo tutasoma mstari wa 24, mstari wa 25, alafu tutaruka tutakwenda mstari wa 31, alafu tutakwenda mstari wa 32 hadi 33. Tuko sawa sawa? Mathayo 6, 24, 25, 31 hadi 33. Anasema hivi: hakuna mtu, kumbuka tumetokea kwenye Kumbukumbu la Torati kule mlango wa 8 mstari wa 17 hadi wa 19. Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? 31. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mtazidishiwa. Sasa naomba nisome kwenye Biblia ya TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. TKU anasema hivi: hamwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja.
Hamwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Anasema mtamchukia mmoja na kumpenda yule mwingine, au mtakuwa waaminifu kwa mmoja na kumdharau yule mwingine. Mtakuwa mwaminifu kwa mmoja na kumdharau yule mwingine. Hamwezi kumtumikia Mungu pamoja na pesa. Kwa hiyo ninawaambia, msiyahangaikie mahitaji ya mwili, mtakula nini, mtakunywa nini, au mtavaa nini. Uhai ni zaidi ya chakula na mavazi. Msijisumbue na kusema tutakula nini au tutakunywa nini au tutavaa nini. Haya ndiyo mambo ambayo watu wasiomjua Mungu huyawazia daima. Msiwe na wasiwasi, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji haya yote. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mambo yote ambayo Mungu anahesabu kuwa ni mema na yenye haki, ndipo Mungu atakapowapa yote mnayoyahitaji. Sasa tuende taratibu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hatuwezi tukamtumikia Mungu na fedha, ama fedha na mali kwa upande mmoja. Kumbuka, fedha miungu ya fedha, mali miungu ya dhahabu. Tuko sawa sawa? Kwanza huwezi ukamtumikia Mungu na fedha kwa wakati mmoja. Sasa kumbuka tumeona kwenye Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 8 mstari wa 19, anasema utakapoiandamia, utakapoiabudu na kutumikia miungu mingine. Kwa hiyo tungeweza kuleta hapa tukaona basi kutumikia kunaambatana na kuabudu, lakini pia kunaambatana na nini? Na kusikiliza, kufuata, kuongozwa, kuandamia. Na Mungu alisema utaangamia hakika. Kwa kama haumwabudu Mungu, maana yake ni kwamba unaabudu miungu mingine. Miungu ya nini? Ya fedha na dhahabu, miungu ya fedha na mali. Na Mungu alisema utaangamia hakika. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo akasema basi kama ndio hivyo, kwa habari ya mahitaji yenu, angalia mstari wa 31 33, anasema msisumbuke, msio na wasiwasi. Anasema watu wanaokuwa na wasiwasi na kujishughulisha muda wote kuhusiana na mahitaji yao ni watu wasiomjua Mungu. Lakini kuhusu ninyi, Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji mambo hayo yote. Alafu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nayo mengine yote mtazidishiwa. Sasa niseme sentensi hii. Huwezi, na nisikize vizuri, huwezi kwa wakati mmoja ukawa unatafuta ufalme wa Mungu na wakati huo huo unatafuta mambo ya mahitaji yako. You can't seek the kingdom of God and at the same time seek money, seek wealth, seek whatever. Mahitaji yako haiwezekani. Lazima uchague kimoja. Ama utafute, ushughulike kwanza na ufalme wa Mungu na hayo mambo yako mengine yote Mungu atakuhudumia, au utafute kwanza habari ya mahitaji yako na automatically utakuwa umepuuza habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukamix, huwezi ukachanganya hayo mambo mawili kwa wakati mmoja. Ameshasema huwezi ukatumikia mabwana wawili. Kwa kama msingi wa uchumi wako ni Mungu na nguvu zake, maana yake muda wote utakuwa unajishughulisha na habari ya ufalme wa Mungu, na automatically wa ufalme wa Mungu ndio ambao Mungu ameuweka ili uweze kukuhudumia na mahitaji yako. Lakini kama msingi wa uchumi wako ni wewe mwenyewe na nguvu zako, muda wote utakuwa unatafuta fedha, utakuwa unawaza fedha, na Mungu anasema utaangamia hakika, utapita kwenye magumu tu. Ndio maana tuna watu walihangaika wana fedha sana nini na nini na nini, wameenda vizuri, lakini leo hii baada ya kupata fedha wana pressure, wana visukari, figo zimefeli, sijui vitu gani vimefanya. Why? Kwa sababu kipaumbele chao hakiko sawa sawa. Kipaumbele chao, msingi wa uchumi wao una kasoro. Badala ya msingi wa uchumi wao kuwa ni Mungu na nguvu zake, na kwa maana hiyo ufalme wa kwake, msingi wa uchumi wao umekuwa ni wao wenyewe na nguvu zao, na kwa maana hiyo nguvu za fedha. Kwa huwezi ukawa unatafuta ufalme wa Mungu na wakati huo huo unatafuta fedha. Haiwezekani. Lazima uchague kimoja. Na usipochagua ufalme wa Mungu, usipomchagua Mungu na nguvu zake, Mungu anasema utaangamia hakika. Haijabadilika kwa sababu ya neema wala kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Kama uamini wewe sema kwa neema dhambi zote zimeondolewa, which is true, nenda kaibe benki uone. Ama nenda kafanye fujo mtaani uone. Utawekwa ndani, kuna consequences, kuna madhara yake. Na madhara ya kuweka uchumi wako msingi wake ukawa ni Mungu na nguvu zake, madhara yake ni kwamba lazima upate shida, lazima uangamie, lazima upate kasheshe. Sasa inawezekana unanisikiliza, unasema mimi mwalimu kwanza niko nje kabisa na huyu Mungu. Kwa hiyo nataka urudi kwanza ndani, alafu somo lijalo ataendelea kukujenga. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo ili umpokee Yesu Kristo ingie katika familia ya Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera kwa hiyo maombi mafupi kabisa, nakukaribisha katika familia ya Mungu na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika